Shukrani sana kwa kuendelea kusalia nasi, na sasa ni habari za biashara na uchumi. Halmashauri ya Manispaa ya Iringa imeanza utekelezaji wa mpango kabambe wa ujenzi wa jengo la kisasa la biashara Kitega Uchumi, yani kwa gharama ya shilingi bilioni 1.8, ikiwa ni sehemu ya mkakati wake wa kuongeza fursa za kiuchumi. Clement Sanga kutoka Iringa ana taarifa kamili.
Akisoma taarifa ya mradi huo unaopaswa kukamilika katika kipindi cha mwaka mmoja, yaani siku 365, mhandisi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa Rajabu Msangi amesema jengo hilo lenye ghorofa mbili litakuwa kichocheo kikubwa cha uchumi kwa wafanya biashara wadogo, wakati na wakubwa kutokana na usanifu wake wa kisasa.
Kwa sehemu ya ghorofa ya chini kutakuwa na maduka 28, kutakuwa kuna supermarket, restaurant, pharmacy na huduma za kifedha kwa maana ATM za benki ya NMB, CRDB na NBC.
Sisi kama wanakitanzini, mradi huu utaenda kuwa chachu ya maendeleo katika watu wa Kitanzini na wafanyabiashara wa Kitanzini. Kama mnavyoelewa, kata yetu ni kata ya kibiashara, lakini tunashukuru kuletewa jengo la kitega uchumi katika kata yetu. Tutaenda kuwasaidia wafanyabiashara waliopo katika kata yetu.
Wananchi na wafanya biashara wenyewe wameupokeaje mradi huo?
Pia kutakuwa na vijana wetu wanaobeba mizigo watapata ajira hapa. Kuna mabinti watataka kupata hata ajira za kufagia, kupiga deki maofisini, pia nao watanufaika kwa kiasi kikubwa sana.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Naam, taarifa hiyo ya Clement Sanga kwa upande wa habari za biashara na uchumi ndiyo ambayo inahitimisha taarifa yetu ya habari katika upande wa biashara na uchumi. Esther Mtebe atakuwa hapa kwa ajili ya habari za michezo na burudani.